Shukisha tamu. Wabebe! Make some noise for Ethic!
Wagwan, wagwan.
Make some noise for the Council!
Wagwan.
And yeah, first of all, guys, I've just checked right now because I wanted to check. I see the #1 trending video in Kenya right now is Position. So congratulations to you guys. 340,000 views ikizidi kupanda. Make some noise for them one more time.
Yeah.
Wagwan.
So first of all, wacha niulize mazee, Council and Ethic, how did this happen? How did you guys get to meet and collaborate?
Maybe.
Madi ndo atasema. Sawa, Madi, come through.
No, man. These guys, they did a great job on Lamba Lolo. Make some noise for Lamba Lolo.
Hey, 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 hey.
And yeah, man, it only seemed right, man. These guys, they're doing sort of the same thing that us guys are doing. Walingia studio, we had a good discussion, good chemistry, new song out.
New song out. Na vile maybe niwaulize wasee, vile mlitoa hii ngoma, mko na the Council sasa hivi, mlikuwa nasikia pressure because Lamba Lolo was a hit. So mlikuwa nasikia hiyo pressure, hiyo feeling ya kutoa hit ingine?
Lazima. Hiyo lazima ikue tu kwa industry.
Kabisa.
So hiyo pressure tulihandle, ndio kwa maana tukatoa hii ya pili juu mafans walikuwa wanauliza after Lamba Lolo what next, unaona. But nzuri Position pia ikatokea na ikago through fit.
What would you say, maybe pia niulize Okonkwo, what would you say is the thing that makes these two songs zina stick hivyo, wase wana relate nayo sana hivyo?
Unajua first of all lazima uchange na generation, au sio? Huwezi kuama kwa past generation. So generation ya sasa hii, hizi ndio vitu wanasema, si ni maripoto wa mtaa ama?
Kweli kweli.
Alafu tena mu believe ukitaka kuwa legend lazima uplift wase wengine.
Ndio hiyo sasa.
Ataimba forever, Madi ataimba forever, and the next generation, au sio?
Yeah.
Yeah, man. So hakuna haja, naona wase wengine, hakuna haja ya kwanza ku hate ama ni msee akihate, we ni mzee na we si target audience.
Yeah. That's what I want to ask you. Pia ngoma ndio Lamba Lolo, even Position imereceive, kuna wase wanaipenda sana, kuna wase wanaipenda na pia kuna a few wale wanaichukia. So how do you deal with all my haters?
Lazima unajua kwa life lazima ukuwe na mahaters ndio ukuwe successful.
Kweli.
Alafu kitu poa, hao mahaters pia wakiwatch views zao hazitafuti kama ziandikwe mahaters. Unaona?
Kweli kweli.
Yeah. Views tabaki tu hivyo, si unapata? So na mimi siwezi ambia mtu ati tunawachukia ama nini, wakue wasikue, bado hii kitu iliplaniwa, Ethic itashine tu. Kwembe ni ule ule, si ndio?
Wembe ni ule ule. So each of you yeah.
Na tena Willis, hapo unajua ngoma ni kaa ball. Kila msee anacheza play yake, si ndio?
Yeah.
Kuna striker, kuna midfield, kuna goalkeeper, si ndio?
Wacha
Yeah.
So kuna wale watu wanaimba love song ni sawa.
nikusimamisha hapo. Yeah.
Kuna wase wengine wanaimba gospel ni sawa, big up, au sio?
Si ndio? Ndio hiyo,
Na kuna wase wale wanaimba street music. Wapi nduru ya Ethic hapa?
Ndio hiyo sasa. Wapi nduru?
So kila msee anacheza area yake, si ndio? Ukitaka kusikia ma punchline unakusikiza Juliani, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Ukitaka kusikiza acoustic unasikiza Elani.
Yeah.
Ukitaka kusikiza vitu deep unasikiza Nyashinski, lakini ukitaka kujibamba unasikiza The Car.
The Council ama Ethic.
Shukran manze.
Unajua umesema hapo hivyo mambo ya ball na walinikataza, lazima niseme tu Man U imeshinda hiyo game.
Yeah.
Sawa manze.
Manchester United 2 Leicester 1. Just by way of information. Mtoto wa Eunice, hebu kama hapa hivi tu.
Aye. Tunis, Tunis, Tunis.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Hadi kuna magalde walikam na maroses. Unaona hapa hivi wametupa hapa maroses. How would you say is success unaibalance aje juu unasikia vile wasa wanawapenda wote, how unabalance aje hiyo success without it kuingia kwa kichwa yani? Wewe unafanyanga aje sasa?
Tunajua saa kitu ka pressure lazima, lakini mtu anacheza kiyeye, lazima jo hawezi angusha mtaa.
Cheza ka striker.
Cheza ka striker.
Unacheza kiwewe.
Juzi tulikuuliza, most guys wanasema huyu mtoto wa Eunice, what mtoto wa Eunice, and to all of you guys, what your parents view about vile mnaimba, wakisikia toa kutu kwa hiyo ni chuma.
Kitu moja ikikuja kwa family, mi mtu kaa mimi, madhangu ni mtu support music yangu. Mtu kaa Seska ni hivyo tu, ndio kwa maana tuko kwa industry. Ingekuwa wanatukazia pia hatungekuwa tunaimba, unapata. Ungenipata labda mi ni mtoto misa church, unaona? Kitu kaa hiyo.
Wacha tusikie kina Seska pia. What is your view about vile wase wanaweza sema mambo ya lyrics zenyu?
Lyrics mbaya, hizo ni tutu zukua yani. Sasa vile tu Mejja amesema, sina represent mtaa. Unaona? Ni hivyo tu.
Hiyo design.
Kweli kweli.
Wapi nduri ya Seska by the way?
Wagwan.
Sawa, so what is the next? Najua unfortunately kwa industry lazima wase waulize sasa what next? Sasa so what next for you guys? Unafanya ma solo project, ma collab zingine?
Sahi ni hit after hit after hit after hit.
Ndio hiyo sasa. Vitu moto zinakuja, kuna solo project inakam. Tulikuambia next time tuko hapa. Hiyo nyingine pia tutakuwa hapa tu.
Yeah.
So usikuwe na wasi.
So nisikuwe na pressure. Hii ndo mtaa.
Tuko tu hapa.
Alright. Na mtawakaribisha? Eh? Wabebe! Unajua wabebe!
Bebe.
And for you guys, the council, what are your plans pia music wise?
Si tuna release a solo project on September na album pia. EP lakini.
Same September.
Yeah, September.
Yeah. Mtu aliuliza hapa kwa Twitter, how come Kid Kora kwa hii ngoma? Kid K.
A song only has so many verses. Yeah, that's all I can say. But to be honest, wacha nikwambie kitu. These kids, I'm very proud of these guys. You know, there's a lot of options, you know, when being idle. These guys, they made a thing for themselves, maze. They just said, yo, let's rap on a track. Let's get a video. And us guys, it was the same thing. When he was doing Jana Kuliendaje, I'm doing Boda Boda, yani, as in us guys, we had nothing to do, you know what I mean? But these guys, they made a way for themselves. And I encourage everybody else, you know, whatever you want to do, just do it. These kids, man, they're not kids now, but yeah.
Yeah.
These are not kids anymore. Kwanza the way these guys are rapping, rada rada, nigani, tuingie ndani.
Toa kutu kwa chuma.
Janta ni janta. Nini hawaja?
But yeah, man.
Wajanja.
So yeah, I'm encouraging a lot of people. Just get into what you want to do and be safe. Like I can see trust up, oh yeah.
Yeah, man, kuwa true.
Kuwa true, maze. You know what I mean?
True.
Yeah. Even if these guys are talking about that stuff, remember to stay safe.
True.
Safe.
Yeah, man.
Kuwa true. All right, so of course that's how it is. Make sure I say pia nyinyi mkuwe true. What we're going to do is, I guess mtaguzia kidogo. As to that, we'll cross over to the other side, to our acoustic stage.
Really.